Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online na kutapita mikutano zote mtandao mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa mwanadada Mange Kimambi baada ya kuwa ameposti ile ujumbe ambao unaenda kwa Harmonize akimuonya hakuna mazoea ya kumzoea mwanadada Hamisa Mobetto kwa sababu Hamisa yupo na mwanaume wake, na kipindi kile ambapo yupo na mwanaume wake nyie mlikuwa wapi mpaka leo hii ndio mjitokeze na kuanza kujitumisha kuimba imba vinyimbo mkimtaka mwanadada wa watu? Zamani mlikuwa wapi? Kwa nini sasa hivi ndio Hamisa anaonekana ni wa zamani wakati amekaa single kwa muda mrefu? Na Mange Kimambi akamwambia kwamba mzoee huyo huyo tu Esma, kwa sababu wewe ukitembea na mwanamke lazima utangaze na utafanya kila namna watu wajue. Sasa unaposema kwamba eti unataka kuwa side chick wa Hamisa Mobetto, lengo lako ni baada akishakukubalia tu huo unatoka naye uje umtangaze. Lakini Harmonize ametangaza yeye kama ni pesa yuko tayari kutoa pesa zote kwa ajili ya Hamisa Mobetto, ni kupitia wimbo wake ambao unaitwa Side Nigga au Side Man au mchepuko kwa Kiswahili. Sasa Mange Kimambi ujumbe wake alioandika anasema kwamba Harmonize nakupenda, ila mambo ya kumfukuzia Hamisa ndo staki. Hamisa huwezi kumpata hata ulete range Misa 1 mpaka Misa 10 humpati. Side Nigga ndo uwe wewe na huo mdomo wako, siku mbili tu utahakikisha watu wanajua kwamba unamla Hamisa kama ulivyohakikisha tumejua unamla Esma, na huku unajua kabisa utamharibia kwa kaka yake. Sasa Esma katengwa na kaka yake, kaomba msamaha mpaka kachoka. Ukahakikisha tumejua na studio aliingia eti ndo uwe Side Nigga wa Hamisa na ukae kimya, you will sing like a bird. Wasema kwanza ule ubififu wenu ulikuwa unaniboa sana, bora hata kaamua kukwanifollow. Bwana kacheza unakochezaga. Misa ni level nyingine sasa hivi. Rudi kule kwa mtu na mama yake, wale ndio saizi yako. Huku kwa Misa hapana. Tena nisikusikie tena unamfukuzia Hamisa, utaniuzi. Halafu una adabu, mtu yuko kwenye mahusiano unamfukuzia publicly for what? Kama sio kutafuta kiki za kijinga. Yaani hata kama ungekuwa mwanaume wa mwisho duniani, Misa hawezi kutoka na wewe. Please, wewe unaangalia na mademu wa kufukuzia. Yaani ujue siku zile Harmonize alivyoanza kumposti Misa kama BFF wake, I say nilichanganyikiwa, ikanibidi nitume watu waulize kwa Misa what's going on and if she can stop that shit. Ilikuwa inamharibia Misa kwa kweli. BFF where? BFF what? BFF which? Kwa hiyo naomba ukae mbali kabisa na Hamisa Mobetto. Wasi kwamba huyu hana cha kutupa kwanza. Kama ni magari, kama ni range sisi ndo tunazimiliki. Kama ni range tunamiliki. Sasa atatupa nini tushawishike? Hebu amwache Hamisa Mobetto kabisa huyu, na asitake kutuchanganya tukamjibu vibaya akaja kusema kwamba sisi tuna roho mbaya. Kwamba asije akajichanganya kabisa akajikuta anaanza kujibiwa vibaya afu aje aanze kulalamika, oh mali imeenda imerudi. Yani yeye amwache Hamisa wa watu kabisa. Asije akajikuta wanaanza kumjibu vibaya halafu ajachukie. Wasema kwamba dadake na Hamisa anampenda kwelikweli. Hamisa asiwezi kudate na huyu mwanaume. Makonde tangu kaachwa na Kajala kawa kama vile kachanganyikiwa, akili zake haziko vizuri. Wewe Mange unausema moyo wa Hamisa, unausemea moyo wa Hamisa, unajuaje kama Hamisa huenda naye pia anampenda Konde Boy? Huenda ikaja siku moja Kevin akamwacha Hamisa, halafu Hamisa akarudi akaenda kwa Harmonize. Inawezekana kabisa. Mange, shauri yako wadada, usiwasemee sana. Yaani unamsemea mwanamke mwenzio, unajua jinsi gani anateseka na maisha yake. Akimpata huenda wanaweza kaendelea wakawa na mahusiano. Wasema kuna habari gani jamani tena Konde Boy? Kisa kaona Hamisa yupo sehemu yenye furaha, sasa anaanza shobo kama shetani. Harmonize hata hamaanishi hapo, anaenda tu na upepo ili tu aendelee kutrend, na Hamisa hawezi kufanya huo uzwazwa. Wasi kwamba jamani hajakusikia Damange. Uongeza sauti huyu Makonde kasikiagi, yani yeye anataka tu afanye kile kitu ambacho anakiona ni sahihi kwake, lakini huwa haelewi kabisa. Wasema msamehe hapo tayari ameshaelewa. Wasema sasa kama aligongwa na Petimani, huyo Harmonize anashindwaje kufanya hivyo?
Lokole ameshasema Hamisa hawezi kutoka na huyo panya. Wasi kwamba akome hizo kiki zake za kijinga, very stupid person, hakuna hapo wa kumsikiliza. Wasi kwamba atuachie Konde wetu dili na bata wengine, hichi kichwa hukiwezi hata siku moja. Wasi kwamba Mange bado hujasema, yani mpaka useme na utasema. Ushindi upo lakini haujui papo kwa papo. Kuna level alafu kuna mapenzi, vitu vili havishabiani. Hiyo level ndio itampa raha kitandani huyo Misa unayemsifia. Huyu kibushuti naye anapenda kiki. Alikuwa wapi siku zote wakati Hamisa hajaonyesha bwanake? Baada ya kuonyesha tu bwanake naye anajileta na mambo yake ya kijinga. Wasema hiyo Misa ni muuza dash dash kwa wanaume alioenda jando, kaka Raji kawaida kabisa. Wewe endelea kufukuzia, utampata tu mwanamke, wala si swala gumu sana kivile, ni issue ndogo sana. Ila Mange kama Misa anakulipa basi ni maokoto ya kutosha, sio kwa kumkingia kifua hicho jamani. Mwacha Harmonize atufurahishe sisi. Wasema wewe tuache Misa, Lamborghini moja tu lazima tunamchukua. Kwamba Lamborghini tu moja Hamisa anajaa na anakuwa ni pisi ya Konde Boy tena bila wasiwasi kabisa. Wao wanakwambia ni swala la muda tu, endelea kumtetea, kumkingia kifua, ila ukweli utakuwa hivyo. Lazima Konde Boy amchukue huyu mwanamke na lazima aishi naye, utake ustake. Wanamtishia mwanadada Mange Kimambi kwamba ise hatufanye nini, huyu Hamisa lazima azagamliwe na lazima achukuliwe na Konde Boy kwa njia yoyote ile, utake ustake. Mwasa bwana atuachie Hamisa bana, atuachie Hamisa wetu. Hizo drama wanaziwezaga wale upande wa pili, lakini huku hatutaki drama za kijinga za namna hiyo. Akikwa kutulia kabisa Konde Boy, vinginevyo utakuja upate matusi ya bure Konde Boy kumfuatilia huyu dada tena, ukae mbali naye kabisa.